Kushirikiana na kina Sheikh Mbega kule Tabora, lakini Sheikh Ramadhani. Kwa hiyo mashindano makubwa ya Qur'ani, na mwaka jana kwa maana Ramadhani iliyopita yamefanyika na watu wamepata zawadi kubwa kubwa, na sisi watu wa Mwanza tumepata zawadi ya mshindi wa tatu, na yule mtoto aliyefaulu amepewa ufadhili wa kusomeshwa. Kwa hiyo na zawadi za kipesa, vitu. Tumwombee Mungu ndugu yetu huyu, na tulikuwa tumemwalika leo hapa, na iko bahati mbaya alipata musiba wa kufiwa na mjomba wake huko Iringa, na jana tuliswali swala janaizi ya ghaibu na tukafanya khitma baada ya asri. Kwa mkutano huu nimemuomba awasalimie na atualike sisi kama viongozi wa kanda ya Ziwa tujiandae. Tumepewa heshima, mimi nimeteuliwa, Sheikh Mbega, Sheikh Ramadhani, tumeteuliwa kusimamia jambo hili la mashindano na litakuwa kubwa na zawadi nono. Walimu wa madrasa mko hapa, tujipange namna ya kufanya. Sheikh Azan, salamu alaikum. Salamu alaikum.
Habari za Mwanza.
Njema, naomba usalimia wajumbe.
Naam, ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu viongozi, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Habari za Mwanza.
Nzuri.
Awali ya yote, kwanza niwashukuru sana na pia nilikuwa nije huko Tabora, pia nasikia dharura ya mtima nikashindwa kuja kwa sababu ya dharura ya mtima ghafla tokea na sikika kama karibu, lakini inshallah niko na nyinyi na nimepata masikitiko makubwa kufika huko niliombwa na Sheikh Kabeke, lakini bahati mbaya au bahati nzuri ndio hivi yote ya Mwenyezi Mungu. Niwatakie kikao chema na niwape salamu zangu na kwa ajili niko na nyinyi kwa lolote tutakalojadiliana hapo, mtasikia, mtafikiri niko na nyinyi.
Inshallah.
Naamini Sheikh Mbega na Sheikh Kabeke atanifahamisha yote tuliyokubaliana.
Naam.
Niwashukuru tu sana sana kwa kuhudhuria na niwaombe ombi langu moja kubwa kwamba tushirikianeni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, tushirikianeni kwa ajili ya dini yetu.
Amin.
Sisi ndio tunaweza kupeleka mbele dini yetu na sisi tunaweza kuirudisha nyuma. Tupendane kwa dhati, tushirikiane kwa dhati na mambo makubwa sana tunaweza kuyafanya. Tunajua shida zetu, tunajua matatizo tunayopata huko.
Naam.
Kwa umoja huu wa sasa hivi tunakuendelea nao chini ya Sheikh Kabeke huko Mwanza, Sheikh Mbega Tabora, Sheikh Ramadhani na mashehe wote tunaoungana kufanya na nafikiria kufanya jambo kubwa sana kwa mikoa yetu na mtakuta unafuu wa viongozi wetu.
Inshallah.
Tunajua shida tulizokutana nao, na inshallah sisi watakuletea wepesi na mnaamini atatufungulia japo kidogo tuinuke kufanya kitu. Mimi nitakuja kuwatembelee na ninawatakia kila la heri katika kikao hicho.
Naam.
Majadiliano yote ya kujadiliana najua tutayafanya kupitia kwa Sheikh Kabeke, na nimshukuru sana Sheikh Kabeke kwa kile alichokifanya, akifanya mwisho leo afanye na kila afanye, nitakuja kuhudhuria. Inshallah Sheikh Kabeke na kuomba kuletea yote kujadiliana yaone na najua kama kuweza kufanya jambo lolote tutalifanya na tutafanya kwa ajili ya dini yetu.
Inshallah. Inshallah. Basi tunakushukuru sana. Mungu
Niishie hapo, niwaachie kuendelea na kikao. Inshallah Sheikh Kabeke, kuna chochote kitakachotakiwa kutoka kwangu mtanifahamisha, tutakifahamisha.
inshallah tuko pamoja.
Salamu
Inshallah tunakuombea kheri. Asante, asante sana. Huyu ndugu yetu ambaye kwa hakika Mwenyezi Mungu amempa raghba ya kuisimamia dini, na ilikuwa tuwe naye leo hapa, lakini inshallah tutamwalika kule Geita aje akutane na madai katika semina ambayo itakayofanyika pale. Basi kwa muda mfupi kidogo, kabla mgeni rasmi aliyokuja kutufungia ambaye ni mkurugenzi wa Kivulini, leo heshima ya